Mahakama Kuu ya Kanda ya Arusha imemwachia huru aliyekuwa DC wa Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili waliokuwa wamekata rufaa ya kupinga hukumu ya miaka 30 kwenda jela kila mmoja kwa sababu mbalimbali. Kwa kuwa mrufani namba 2 Silvester Nyegu na namba 3 Daniel Mbura hawakupewa haki ya kumhoji shahidi namba 2 wa jamhuri na kutofanya hivyo kunawanyima haki yao ya msingi. Jaji alikuwa akisikiliza rufaa hiyo, Ezedekia Kisanya, amesema kulikuwa na mkanganyiko kwenye mwenendo wa usikilizwaji wa kesi hiyo, ikiwemo kutofautiana kwa mashahidi na kuufanya ushahidi kuwa batili. Jaji amesema watakuwa huru endapo watakuwa hawana kesi nyingine kwenye mahakama hiyo. Nimeona ni vyema kwanza nikusomee comment za wadau mbalimbali juu ya hilo. Kila mmoja alivyozungumza, wengine wanasemaje kulingana na kesi hii. Nitasoma comment za watu tofauti tofauti ambao wamezungumza kwenye mitandao ya kijamii baada ya kukutana na habari hii. Huyu anaitwa Moisa Mtumbadi, ni maarufu kidogo, amesema unyama, what a comeback. Lakini kuna mwingine anaitwa Benjamin Mambo Jambo, nadhani utakuwa unamfahamu. Huyu ni msanii wa Bongo Flava. Yeye amesema huyu Mungu ni wa kila mtu kwa kweli. Lakini kuna mwingine anaitwa Lami Girls, nadhani utakuwa unamfahamu. The videos was of his performance, especially on finding a solution and leadership reflect the purity. Sabaya all the best. No success come easily. Ole Sabaya. Hakuna mwingine anaitwa Bell Now 63. Yeye amesema nimefurahi, hakuna mkamilifu, amejigunza. Lakini kuna mwingine amesema mkewe leo show show. Huyu nadhani alikuwa anafanya kama utani, anaitwa Mami GN. Lakini kuna mwingine anaitwa Laura Kiiza, Mungu ni mwema siku zote, haijalishi binadamu watakuwekea vikwazo gani, yeye anajibu kwa wakati. Lakini kuna mwingine anaitwa Kelvin the Boss Happy Time, yeye anasema our boy is back, ameweka makofi mengi na vicheko vya kutosha. Lakini kuna mwingine anaitwa Arnold Mkuu, yeye amesema sasa hiyo huru ndo tukamuone nyumbani au bado tuvumilie? Lakini kuna mwingine anaitwa Mama Boy the Broker 2021, anasema make kwanza, make kwa hapo ncheke. Lakini kuna mwingine anaitwa Esenga Peter _7, kwa hiyo yupo uraiani, huyu ameuliza. Lakini kuna mwingine anaitwa Nyami Makeup, amesema bora da huyu kaka nilikuwa namuombea sana atoke, maana hakuna mkamilifu. Hayo ni maoni ya wadau tofauti tofauti ambao wameweza kuzungumzia kuachiwa huru kwa Sabaya. Wewe unasemaje juu ya hili? Cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Hii ni GM TV.